Fanya jambo kubwa sana kuirudisha timu yetu iliyokuwa imetoweka kwa zaidi ya miaka 20, Pamba Football Club, ambayo ndio nembo ya mkoa huu, ndio chombo kinachohamasisha maendeleo kiuchumi mkoa huu. Naona mmejiuliza sana, mliipandisha Alliance ikapotea, sasa mmeirudisha Pamba, ishikilieni. Na nyie mnajua mwaka 2027 tuna mashindano ya AFCON, na bahati nzuri Mwanza mna uwanja mkubwa maarufu nchini. Kwa kuwepo timu yenu ya Pamba, mtashawishi timu za mataifa mengine kuja kuweka kambi hapa, wakijua kwamba wana mwenyeji wao Pamba FC. Kwa hiyo wana Mwanza, jipangeni. AFCON 2027 ni kwa ajili yenu, fursa zenu, na ndio hamasa kwenu.
Nikuhakikishie tu kwamba mkoa wa Mwanza tuna timu yetu inayoitwa Pamba Jiji, na hiyo ndio pride ya Mwanza kwa sasa. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuelekea Premier League, na ninaamini kwa mchango wako pia tutafanya vizuri katika ligi kuu inayotarajia kuanza hivi sasa.
Hakikishie Mheshimiwa Waziri kwamba Pamba ni ile ile, ilikuwepo kipindi cha mwanzo na imerudi tena kwa mara hii. Pamba iliyokuwepo kipindi cha mwanzo ndio Pamba ambayo itaenda kusimama kwa mara nyingine hii. Kwa hiyo tumhakikishie Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba yeyote atakayekuja viunga vya jiji la Mwanza hatotoka salama. Kwa hiyo awe Simba atakufa, awe Yanga atakufa, awe zile timu nyingine zote zikija hapa zitakufa, sababu Pamba tumejipanga kwa ajili ya kusalia ligi kuu, lakini kutafuta matokeo mazuri.